Inaweza pia ikawa sehemu ya kuongeza chachu kwenye ufundishaji. Sio tu pengine wakapewa semina, mbinu za kufundishia, vikao. Hili ni ombi, na tunajua UNICEF wakishaleta pengine mpango wao wa budget huwezi ukaubadilisha. Unapotaka kuubadilisha, maana yake unawafukuza kwenye eneo lako, unataka wasiwepo na hela zao zisifanye kazi. Lakini lengo letu kuu ni kwamba mipango mingine ambayo wataendelea kuitoa kusaidia halmashauri, basi waone sasa kuwa sehemu ya muhimu pia kwenye masuala ya miundombinu ya ujenzi wa majengo. Sisi tunaamini pia nayo inaweza ikaongeza ufaulu kwa wanafunzi. Sasa zaidi zaidi tukianza pengine wakitusaidia kwenye upande wa ujenzi wa nyumba za walimu. Mwalimu anapotoka kwenye nyumba nzuri, ataondoka na akili nzuri anayokwenda kumfundisha pia mwanafunzi. Kwa hiyo inaweza ikaongeza ufaulu. Hili ni ombi tu mkurugenzi, lakini naamini pia kuna watu ambao wanashiriki moja kwa moja kwenye vikao vya watu wa UNICEF wakati wa budget. Na bahati mbaya sisi waheshimiwa madiwani ama wenye viti hatushirikishwi. Tungekuwa tunashirikishwa mara nyingine, badala ya kutolea hapa, ilikuwa ni moja kwa moja tungekwenda kuyajenga haya mawazo kwenye maandalizi yao ya budget. Lakini sasa bahati mbaya sisi kule hatushiriki. Naamini ujumbe umefika.